Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msanii wa bendi ya Maisha Mapya Morogoro, Omari Ally, ambaye ni mlemavu wa viungo, ameelezea kuwa hayupo tayari kujilemaza kama baadhi ya walemavu wengine wanavyojilemaza kwa kutegemea zaidi kusaidiwa, hihali wapo ambao wanaweza kuwa sio tegemezi kutokana na ndugu ama jamii inayowazunguka.
Maisha yangu yapo kwa ajili ya mziki, na mimi kama mnavyoniona siwezi kujilemaza kwamba nipo tofauti na wengine. Unajua Watanzania tuna tabia sana ya ukimwona mtu yupo tofauti na wewe ambao ulokamilika, una macho mawili, miguu miwili na mikono miwili, basi unaweza ukamnyanyapaa. Lakini hapana, mimi sikuweza kufanya vile. Nahitaji wajue kwamba mimi nafanya nini na naishi kutokana na kazi yangu, na jinsi gani ninavyopambana kimaisha. Sitaki mazingira ambayo ya kukaa na kuombaomba. Hapana, najidhalaulisha. Pia vile vile unakosa amani, kwa sababu kama nilivyosema kwamba tuna tabia mtu akishakuwa hivi basi kukaa barabarani na kuanza kuombaomba. Kumbe sio, unaweza ukafanya kitu na unaweza ukaishi tofauti na yule ambaye mwenye miguu miwili, na mimi ninaweza nikaishi nikaa na maisha mazuri sana tofauti na wewe.
Akizungumza wakati wa tamasha la Morogoro ya Kijani ya Tuwe Pamoja na Tusikubali Kugawanyika, uwanja wa Jamhuri Morogoro, Ally amesema kuwa licha ya kuwa anatumia bendi yake ya Maisha Mapya, amekuwa akizunguka sehemu zenye burudani na kuomba kufanya show na kunengua.
Kazi yangu kama hii, nakwenda maukumbini, naomba show, nafanya. Kiukweli Mungu ananijalia napata kipato ambacho kina uwezo kikanikizi mahitaji. Pia vile vile nimejiunga na bendi ambayo inaitwa Maisha Mapya Bendi. Pia sio ile ile bendi moja, natembelea kwenye sehemu nyingi sana ambazo wanapiga piga mabendi kwa ajili naomba show, napata riziki. Watu wengi nikipata bahati kwamba kwa sababu watu wananifahamu, wanajua nini ninachokifanya, kwa hiyo wanapenda kuniona nikicheza. Kwa hiyo wananikodisha na wananigia pasenti kidogo ya riziki, basi inaenda naburudisha. Kiasi kikubwa sana nikimtamkia mtu 100,000 huwa ikishuka 70, 50,000. Najua huko ninapoenda kwa sababu najitoa, napenda kufanya. Umeona? Kwa hiyo najikuta kwamba kuna hela ambayo naipata kule kwa ajili ya kutunza, inaweza kuwa ni nyingi sana zaidi ile ambayo unaipata.
Lecho Joktan, mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Lugoba ya mkoa wa Pwani, ambaye pia alikuwa mmoja wa wasichana waliojitokeza kuonyesha vipaji vya kucheza muziki katika kinyang'anyiro cha shilingi 50,000 kwa mshindi, ambapo alianguliwa hatua ya nusu fainali.
Kwa hili neno alisema kwamba tusikubali kugawanyika. Kwa mimi naona kwamba kwa mfano kama mimi hapa leo nimekuja huku, yani sijajali kwamba nilivyo, labda nikija huku sio ataninyanyapaa. Hapana, ndio maana mimi nimekuja kushiriki tukio hili. Mimi natoa wito kwamba wasitunyanyapaa kwa hivi tulivyo, wasitutenge, na sisi tunaweza kila kitu.
Subscribe MCL Digital.